Ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Oh, asante Yesu.
Haleluya.
Amen.
Kati hizi sauti mbili unatakiwa kukemea ipi na utii ipi? Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo.
Amen.
Unamwambia dogo shetani, natarajia kupokea. Haleluya.
Yes.
Natarajia kupokea.
Oh, asante Yesu.
Wewe unaniambia kwamba losheni, mbona losheni kitu kidogo? Mimi natarajia kupokea mzigo mzito. Haleluya.
Amen.
Akisikia hivyo anakushindwa. Yaani hapa anakimbia tayari. Shetani alipomshinda Yesu.
Yes.
Nani Yesu alipomshinda shetani?
Ndio.
Alimwacha. Biblia kwamba alimwacha. Haleluya.
Alimwacha.
Alimwacha kwa muda. Ina maana shetani huwa anamwacha mtu kwa muda. Anaondoka na anakaa anaangalia tena kipi ambacho atakuja kujaribu nacho. Anaangalia, anaangalia, anakuja kwa chengine tena. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nini maana ya akili? Akili ni uwanja wa mapambano dhidi ya Mungu na shetani. Shetani anakuja, Mungu anakuja na shetani anakuja, wote wanasema ndani yako.
Yes.
Ndani ya mtu kuna sauti mbili wanasema.
Mbili.
Sauti moja anasema, unashangaa mume anakuja, mke wangu, na mbona umezidisha chumvi? Akili na kuna shetani anakuja na kwamba mwambie kwamba wewe bwana una mikono ya kupika.
Hello.
Mungu anakuja, Mungu anakuja mwambie hivi, samahani mume wangu, nilipikiwa, nilikuwa na kazi.
Shetani huyu. Mungu.
Sasa wewe unataka kuamua kitu gani utumie.
Oh, kati ya mawili.
Haleluya.
Amen.
Wewe ndio unataka kuamua sasa.
Asante Yesu.
Kama utaanguka upande wa shetani utasema kwani una mikono wewe? Wewe ni kama nina kazi wewe. Lakini sauti ya Bwana inakuja nasema, sema hivi, mume wangu nilikuwa na kazi, watoto nilikuwa na kazi hapa, nilikuwa nakufulia nguo nikasahau. Nisamee.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo uwanja, akili unaona ndio uwanja wa mapambano. Haleluya.
Amen.
Hapa ndani. Shetani akaja ndani ya akili ya kijana wangu Timotheo.